Sisi watoto wako
Sisi watoto wako
tunapaza sauti tukisema,
takatifu ni Bwana.
Majeshi, majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, takatifu ni Bwana. Na sisi watoto, watoto wako tunapaza sauti yeah, mtakatifu Sema ni Bwana, ni Bwana,
Sisi tukisema, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana,
mtakatifu Yesu ni Bwana, ni Bwana,
ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, Takatifu ni Bwana.
mtakatifu. Wapi makofi kwa Yesu? Mtakatifu ni Bwana. Naye ameniweka huru kweli, sema naimba sasa haleluya. Aya, kwa msalaba nimepata
kutoka katika utumwa.
Ameniweka, ameniweka huru kweli, mimi naimba,
Naimba sasa haleluya.
Kwa msalaba, kwa msalaba nimepata kutoka katika Nimeokoka,
utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka.
Nataka
Nataka nimtumikie Mwokozi wangu.
Mwokozi, Imba tena, nimeokoka,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka nimtumikie Mwokozi wangu siku zote.
Wapi shangwe na vigelegele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Wenye muko nje, Bwana Yesu asifiwe. Wenye muko ndani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ambia jirani yako Yesu ni Bwana. Ongeza sauti kubwa, Yesu ni Bwana, na hatumwachi yeye, tutamfuata. Sema tutamfuata. Sema amen.
Amen.
Naomba uketi, nataka nimlete kiongozi wa kitaifa. Nitoe tu matangazo mafupi. Ni kwamba a youth from Kinuu Township PAG within Kivigoi District. Hiyo ilikuwa imetangazwa, imefanyika. Asante sana. Kuna mtu amepoteza nguo zake kwenye bagi, alipoteza Jumapili. Anaomba kama umepata usilete hapa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mchungaji ambaye anazungumza hapa, huyo mwenye unaona notebook yake aliiwacha hapa kwa sababu ya shughuli za hapa na pale. Ndani imeandikwa na kalamu ya green. Pia kama utaipata tunaomba unirejeshee, itakuwa vizuri. Asante. Kuna Biblia ambayo ilipotea na ikapatikana imeletwa hapa. Kwa hivyo naomba kama ni yako ukuje uichukue. Kuna vijana kutoka Ebukhuliti wako na gospel dance, naomba mkae tu tayari, tutawaleta kwa wakati. Na pia kuna kijana wa Kivigoi ana shairi, kaeni tayari, tutawaleta. Bwana awabariki sana. Wapi makofi ya kiongozi wa kitaifa anapokuja? Wapi makofi ya kiongozi wetu Reverend Waithaka? Piga makofi ya kiongozi wetu kabisa, mkuu wa wilaya hii, mkuu wa maeneo haya, mkuu wa kanisa la PAG Kenya katika ngazi ya vijana, Reverend Waithaka anapokuja kuleta mnenaji wa leo. Wapi makofi? Wapi shangwe na vigelegele? Piga kwa kelele kubwa kabisa na utukufu utamrudia Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. We recognize the presence of our church admin together with the team from Goibei Hospital. Natumai kwamba kabla hatujaenda kwa groups nitakuwa namleta our church admin.
to introduce the team. Sitakuwa ni vizuri. Currently, wow, it is great. Okay, for the sake of those that are still working, admin, so kuje tu introduce your team kwanza. Dakika kama 5 hivi, alafu ndio tuende kwa session yetu, alafu ndio tuende kwa maneno. MCA ukikuja ujue wewe ni vijana. Usituache hivyo bwana. Usituache kwa hivyo tafadhali. Nalikuwa naambia ule MCA. Wewe si unajua vile tunacheza, tunafanya mambo yetu. Asante. By the makofi ya admin. Wadada mpo? Wadada mpo? In the history of PAG Kenya, CPA Majani is the first female administrator PAG Kenya. Unaona hawajui kusherehekea ladies. Wacha boy child a celebrate girl child. Boy child, makofi, makofi boy child. Haya. Girl child tujaribu, girl child makofi. Haya wote, let's celebrate our administrator. Asante sana.
Praise the Lord. Wave me in the air. Wave, wave. Praise the Lord. Wave me choir. Ninaona kuna wagonjwa hapa, mikono haiwezi enda juu. Lakini with me, I have doctors. They will take care of the group. Wakitoka hapa, watakuwa wazima. Wakiambiwa inua mkono watainu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. I've been given 5 minutes. I want to welcome the Goibei Group, Goibei Mission Hospital. How many of you is aware of our PAG Church Goibei Hospital? How many of you? Wangapi wanajua? What? PAG Kenya, we have a mission hospital at Goibei. You know Goibei Girls? We have Goibei Girls is our school, and also Goibei Mission Hospital, PAG Kenya. Without many ado, I welcome the group to take just 1 minute for introduction, then the other things will follow after. We have our Goibei Mission Hospital Church admin, hospital admin. Just say your name.
Praise the Lord. Praise the Lord once again. I am Caroline Korir, Hospital Administrator, Goibei.
Bwana apewe sifa. I'm Edward Mwale Kayanda, in charge of marketing.
Bwana asifiwe. Naitwa Leonard Kimbui, daktari.
Praise God. Mutila Benjamin, kijana tall, handsome and hairy. Nikiwa MedLab. Asante sana. Tuko pamoja nanyi hii session.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Reverend Dr. Mildred Atonga, MOH licensed psychologist. Tunafanya pamoja na hii team ya Goibei. Mambo yangu ni mambo ya mental health, psychosocial support. Asante.
Praise God. So Caroline will take us through the SHA. Then our clinical medical practitioner will take us through cancer screening.
Then our lab technician Benjamin will take us through the health restoration. Then Dr. Mildred will take us through the psychology, mental health. Bwana awabariki. I'm CPA Majani Dina, Church Admin.
You've forgotten to say something, that you're the wife of a pastor.
I am the wife of a pastor.
A PAG pastor.
A PAG pastor, Reverend Kennedy Miheso. I'm a mother of three.
Boys or girls?
One boy called Givens Miheso.
Givens Amefika age ya kukatia madem.
Form 3. Form 3 at St. Joseph's Kitale National School, and firstborn Hope.
Hope ameiva ama bado?
Ameiva.
Ameiva.
Then Desmond, grade 6.
Okay.
Thank you.
Wa grade 6 huyo asome kwa bidii. Lakini hapo kwa Joy hapo ungemleta kwa hii camp. Hope. Si Hope angekuja pengine Yesu angetenda. Kwa sababu mimi nafikiria pia CPA ni kama Reverend alikupata kwa camp kama hii. Unaona ameitika. By the way, we are proud of you, mommy. And thank you. Actually, she's coming strongly. And some of the things unaona ni wakati tunakaa na ananiambia kasisi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Amen. Now allow me to introduce to you again a very close friend of mine ambaye tunafanya huduma sana sana ya kufanya kwa mashule, the chaplaincy. He's the secretary to an organization called NAC, atakuja kuwaelezea. Alafu tena pia ako kwa board ya Kenya Scouts. Sasa mimi nawaletea mtu ambaye ako tried and tested na tena ni mchungaji. Iko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako ready kwa dose ya saizi? Are we ready? Suinue tu mkono vizuri. Are we ready? Aya, angalia neighbor yako mwambie when I see you. Sumalize. 1 2 3 go. Sisiki. Bas, si ni sawa? So, welcome my brother. Ile wakati tulikuwa na wewe Amsterdam, unakumbuka walikuwa wanatupelekaga mbio mbio pale kwa airport. Lakini tulifika destination yetu. Mpaka finally sasa tumerudi Kenya. Si tuchape tu hii kazi bwana. Hapa ni wapi bwana? Eh? Walisema tutafika kweli bwana. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Haleluya. Salimia jirani mmoja, mwambie George amekusalimia. Salimia jirani wa pili, umwambie Wagaya anakusalimia. Salimia jirani wa tatu, na hii inaweza kuwa disappointment, umwambie Bwana ya Sara amekusalimia. Salimia jirani wa nne, wewe. Salimia jirani wa nne, umwambie baba ya Jael anakusalimia. Alafu wa mwisho wa tano mwambie baba ya Isaac anakusalimia. Si nimekuambia majina yangu yote ya bibi na ya watoto. Kuna kitu sijasema? Gani sijasema? Account number na pin ya M-Pesa. Hizo Sara ndio ako nazo. Na aliniambia nisiambie watu. Kwa hivyo hata wewe usiambie mtu. Maana tutaanza kimchezo mchezo, kimchezo mchezo, alafu mwisho tuchome, si ndio? Ambia mwenzako usichome at least. Ambia mwenzako usichome tafadhali. Mimi nimebarikiwa kuwa mchungaji.
Nafikiri full time, this is my 23rd year nikihubiri full time bila shughuli nyingine, na ninahubiri kwingine sio kwa PAG, na ukifuata sana itakuletea shida. Wanasema usifuate sana anachokula kuku, hautakula kuku. Huyu msee tutaweza ishi na yeye vizuri. So nahudumu kama mchungaji, alafu National Association of Christian Chaplains ndio NAC, sio chama cha kisiasa. Na NACC, National Association of Christian Chaplains in Kenya. Nimebarikiwa kuketi kwa bodi yao. Huu ni mwaka wangu wa 5, bodi ya kitaifa. Alafu Western Region, mimi ni secretary kwa region, na kwa sasa napatikana several places. Unaweza nipata Kakamega, unaweza nipata Kisumu na unaweza nipata Nairobi. So itategemea ni wakati gani tukifanya nini. Nafikiri hiyo inatosha ili niseme kilichonileta hapa. Nataka kuzungumzia kitu ambacho huenda kuna watu hawapendi ikizungumziwa, lakini ni ya muhimu sana. Understanding LGBTQ plus. Sawa? Ukisikia nikisema kitu ya maana andika. Kama nasema vitu unajua, lenga hii story. Sawa? Kama unajua hizi vitu wewe kuwa busy, enda TikTok, weka earphones, punguza sauti ili usikie peke yako, jibambe at least. Sawa? Ni sikubo, si ndio? Hakuna wifi? Jipange my friend, starehe ni kwa gharama yako, masomo ndo kwa gharama ya PAG, eh? So starehe hapo utajipanga nani? Every human being possesses God-given dignity, but Christians are also called to live according to biblical principles of holiness, self-control, love, and obedience to Christ. So ninavyotaka kuzungumzia LGBTQ, kuna watu wako na two extremes as Christians. Number one, hatred and rejection of those who are found there. And number two, another extreme, accepting every cultural teaching without examining it according to scripture. Ambia mwenzako Biblia, we si mwambie tu hata kama upendi, mwambie tu Biblia ndio foundation. Every question that you are looking for an answer, we should be able to find that answer from scripture. Tunaelewana? Now, why do you think LGBTQ is becoming such an important topic kwetu leo, na sana sana kama vijana? Vijana leo kuna discussions on sexuality everywhere. Kwa social media, kwa muziki tunasikia. Sijui kama nyi husikiza muziki. Kuna moja kwanza nimeshangaa kwa njia hapa, sijui kama Reverend amai isikia. Wanasema leo tunakula hadi mpishi. Eh? Yaani chakula kitaletwa, watakula chakula kisha wamule, alafu unasikia utakula ndio ule ama utakula ndio ukule. Ambia jirani una kazi ya kufanya kwa kufanya uamuzi, kwa sababu hapa kuna tatizo linaweza likatokea. Kanisa iko na 3 options ambazo zinakaa rahisi sana, na ndio tuko hapa na vijana wa PAG, wachungaji wa PAG, mashemasi wa PAG. Tuko na option number 1, being silent. We nyamaza, hii story ipite. Si wengi wanafanya hivyo? Wazazi wa kitambo walikuwa naambia mtoto wametoa superma. Wewe bado unaweza ambia mtoto wako hivyo.
Kama unasema hivyo, kichwa yako si mzuri. Kuna wale ambao mtoto msichana anamuuliza, mbona boy kuna kitu imehanga hapa, inaitwa aje? Anamwambia dudu. We wanaume, he. We uko na dudu hiyo, hiyo ni dudu. Halo? So kuna uwezekano kuna mzazi badala ya kuwa silent, the next thing anafanya ni kukasirika. Wazazi oye, si mara nyingi ukikamatwa na watoto unajitolea kukasirika. Sasa Waefeso 4:26 inasema kasirikeni lakini msifanye dhambi. So kukasirika meaning kukasirika sio dhambi. Hata kwa kwaya hapa mtu akikunyang'anya demu una haki ya kujamu. Jam lakini usifanye dhambi. Nilikuanga hapa kitambo kabla niwe mchungaji. Hapa kuna kuanga na issue. Hapa. We msiingilie hawa. Ninaomba tusikue nyani ambalo halioni lake, sio? Hasa wazazi wengi wanakuwa wana hasira kuzuia kujibu maswali. Alafu namba 3, nimesema vitu tatu kanisa inaweza ika encourage kwa bahati mbaya: silence, anger and condemnation. Hao wameharibika. Kwa mfano mwanakwaya akipatikana ni mjamzito, wewe sijui kwa nini nitawatumia sana. Mmezoea? Thank you please. Mwanakwaya akipatikana ako na ujauzito wa mchungaji, ha? Si ndio? Sasa wewe chunga, chunga usiwe unasema wewe. Chunga usiseme wewe. Ninaomba tukubali pia vitu vitatu. Number one, that we will, as Christians, will need biblical understanding, we will need wisdom, we will need compassion, and we will need courage. Maana ukiambiwa ingia WhatsApp kidogo, makosa imeshatokea. Si ndio? Ingia WhatsApp kidogo. Mzee wa keyboard ni kama amenishikanisha. Ingia WhatsApp kidogo, kuna makosa mahali. Alafu dema amekuandikia hapo, niko na ball. Hapo ndo wanaume ana sweat na mvua inanyesha. Eh? Anaweza turn 360 bila kuambiwa na mtu. Na hana kitu ya maana anatuonyesha. Unajua mademu wakiturn 360 kuna kuanga na kitu. Wewe una turn 360 na hakuna kitu natuonyesha, maana huku nyuma ko kwetu wanasema bathei baikin gotire kindu na guku uguo gotire kindu. Hallelujah. We must have a biblical understanding, wisdom, compassion, and courage to deal with the issue of LGBTQ. And as we deal with this, we will respect one another, maana tuko na wao kwa kanisa. Ako mchungaji ambaye amepotea, ako mshirika ambaye amepotea, na wote tuko kanisani. Basi kitu cha kwanza ni kuheshimiana. Then number two, we'll speak truthfully. Tusidanganyane, tuambiane ukweli. Then we will discuss people but with dignity. Ikitokea kwamba kuna mmoja wetu anasemekana ameamua kuwa mwanachama wa, basi hapo tatizo lipo. Kuna symbol moja, ukiona mtoto wako ameanza kupenda au kijana uko naye ameanza kupenda kitu kinaitwa rainbow. Mnajua rainbow? Red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. Those seven colors are no longer for the rainbow. It is a sign for this society wanajiita LGBTQ plus. So ukiona kijana wako anakuja na vitu na michoro na nguo iko na hiyo alama, anza kusema na yeye kwa namna ambayo itakusaidia umuelewe. Sasa je, LGBTQ ni nini? L ni lesbian. Lesbian. This is a woman who experiences romantic or sexual attractions towards fellow women. Wewe ni mwanamke tu mzuri, lakini kwa bahati mbaya wanaume hawakuvutii. Wanaokuvutia ni wanawake wenzio au wasichana wenzako. And those who are married are not an exception. Kuna mchungaji mwenzangu amepoteza ndoa mwaka jana kwa sababu mke hataki mume, na walisimama haka akasema I do. Sasa kurudi kusema I don't inakuwa tatizo. Sijui mbona mkioana mnakuja hapa, siku ya kuachana mnaachana huko kimya kimya. Shetani gani na ni nyinyi? Mnaonea shetani, acha hata nimtetee leo. Hakuna shetani hapo, ni wewe. Ukiamua kunidanganya, for example, wale mko hapa na kuanzia Monday mpaka saa hii uko na namba 15. Wasichana kwanza wako na talent, aandiki mahali, iko tu kwa kichwa. Ya Brayo, ya Kevo, ya Joji, ya Deno, ya Jemo, zote ameshika tu kwa kichwa. Saa hii kuna mtu ameseviwa Karo wa kwa kona. Alipeana namba wakiwa kwa kona, alafu kuna Mary wa kwa corridor, alafu kuna Esther wa lunchtime. We, utateseka ndugu yangu, utateseka. Nao kuna uwezekano huyo mtu anakupenda au anadanganywa na kitu ndani yake kwamba anakupenda. There are two things. Kuna infatuation na love. Infatuation is a momentous false love. Unaangalia hivi unasema wow, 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 Mungu kumbe ulikuwa serious. Yaani ni mimi kumbe sikuangi naona vitu huku nje. Mungu haki wewe. Mungu wewe. Basi ukikaa serious kidogo, baada ya 1 hour unaanza kuangalia, ai, na masikio zake zinakaaje? After 2 hours ndo nasikia mwanaume amegundua, hata hana nyash, hana nyash, hana. After 2 hours, baada ya 3 days anasema ananuka makwapa. Sasa inaenda ikiharibika. Sasa ninaomba kabla ya kukimbia kusema yes, consult both the heart and the mind. Ambia mwenzako, the heart and the mind remain important. Ambia huyu wa hii side ingine, the heart and the mind remain very important. Alafu maliza na hii, umwambie na usikuwe na haraka. Halo? Umemwambia usikuwe na haraka, eh? Maana hata Yesu hana. Imagine 2026 years ago alisema nakuja upesi, hajarudi mpaka saa hii. Wewe una haraka ya kwenda wapi? Alafu kuna vijana wameniuliza juzi, kama ni wewe ulichapwa hivyo unaweza rudi? Hello? So lesbians are ladies who are attracted sexually or romantically to fellow ladies. Then we have G, gay. Kuna mimi nauliza, why are you gay? Who told you I'm gay? Nasikia hiyo swali. This is a man who experiences romantic or sexual attraction towards fellow men.
Mbaya sana. Wewe umesema ukweli. Kumbe niko na assistant teachers. Wewe unisaidia bana. Mwanaume tu. Eh? Na hiyo kifua yote na vile umebuild tu vizuri. Hatunataka boot badala ya the correct place. Ai, ambia yako mwenzako haki wewe. Hapana. Wanaume hapana. Hawa ndio watu ambao kwa kitabu cha Yohana. Halo? Kitabu cha Yohana inasema mwenye vitu anaingilianga mlangoni, lakini mwizi. Sasa ukiona mtu anataka kuingia na huku ni mwizi huyo, is not the right person. That's the thief who comes to steal, to kill and to destroy. Maana akishaenda hivi kuna breki zinakosekana. Huko ni exit, amelazimisha ikuwe entrance. Wewe ameharibu, amechoma. Hii ni mbaya. Weka mawe. Then B, bisexual, refers to a person who experiences attraction to more than one gender. Akiwa na wewe demu yake mko sawa na anapiga show tu vizuri. Show anapiga kikamilifu. Kidogo kidogo unamkuta tena na dara Brayo. Unashanga wewe je, sasa Brayo unamgusa aje nyashi? Nikamwambia kumbe nimemgusa, pole. I notice anagusa Brayo na anachoma. Yaani anataka kukula kila kitu. Huyu ni mtu hatari eh? Akienda hivi anakula, akirudi hivi na akienda mbele yeye hana achagui. Huyo ni mtu hatari, anakula hako tu kila kitu. Hatari sana. But wako kwa kanisa, wako hata hapa ndani. Number 4 ni T, eh? Transgender, a person whose gender identity differs from the sex they possess. By the way, vijana wale mko hapa, sex is very different from sexual intercourse. Sex is being male or female. It's gender, whether you are male or, but sexual intercourse is insertion of the penis into the vagina with the consent of the two. If none has consented, it stops being intercourse and it becomes rape. Tunaelewana? I hope daktari atakubaliana na mimi. Hiyo definition yangu iko sawa. So the insertion of a penis, wacha kuangalia chini wewe. Ati vitu umebeba na ikitamkwa unashtuka. Na vile ni sehemu muhimu ya mwili. Si ni sehemu muhimu sana? Nirudie hapo eh? Ni sehemu muhimu sana ya mwili. Na by the way, bahati mbaya ukute yako haifanyi vile nafaa. Wewe si finished. Kuisha wewe, si ndio? Hatunafanya hivi nasema jamani, utaambia nini watu? Utaambia nini watu? So transgender, huyu ni mtu ambaye alizaliwa wa kike lakini anapenda kuwa wa kiume. Wanaanza kwa kujiita tomboy. Hapendi dress, anapenda kinyasa na kofia za ajabu ajabu. Na ni msichana, nywele ananyoa yote. Ukimwambia Christmas tuende saloon, anakuambia mm. Anaenda ananyoa ile yenye Biblia imekataa. Mnajua kuna style ya kunyoa Biblia itake? Sina maneno na wewe nani? Leviticus 19 Verse 27 ukiangalia inazungumzia kunyoa ingine yenye Mungu hapendi na kuweka tattoo. Na kuna msichana hapa ako na tattoo kwa titi. Imagine. Okay, hiyo ikuwa nizungumzie. Umezaliwa mwanaume, unajikuta unapenda kuwa mwanamke. Saa hii ako hapa amechoma nywele, makucha amefuga ndefu na amepaka cutex. Alafu anatembea kikike kike. Alafu bahati mbaya awe na nyashi kidogo, anavaa nguo tight saa zote. Tafadhali, ukimuona kama huyo kwa timu yenu, tulisema pale juu, we talk about them but with dignity. We respect them. We don't condemn. Sawa? Then Q is queer. Queer or questionable. Watu ambao hawajielewi elewi. Leo wako hapa, kesho wako pale, na wakati mwingine anakuambia haki, mimi najisikia tu niolewe na umbwa yangu. Yeye anasikia tu aolewe na paka yake. Mwanaume tu mzima anaoa ng'ombe yake. Tumesikia wakisema kwa news. Sasa tukakuta tu ng'ombe imefungwa kwa miti, kidogo kidogo tukiangalia, haki tukashangaa. Hiyo ni news, eh? Sasa hawa ndio queer. Unashindwa hata mkimshika, mnamuuliza ni wasichana wamekukata, anakuambia mm. Hata kuna mwenye alitaka nitume fare yako, ni fare ulikosa? Mm. Sasa hawezi kueleza. Halo? Ambia mwanaume ako kando yako, fare tuma ukijua inaweza kuliwa. Na ikikuliwa anza kuzoea. Hiyo ndio dalili ya kwamba unakomaa. Oh, kuna mtu hapa amezoea tayari. Ndugu, usizoee matatizo. Kwa jina la Yesu, pepo ya kuzoea shida ishindwe. Sitaki uzoee matatizo. Okay. Now, vijana kuna wale wamechanganyikiwa. Sawa? Tuko na four things ama five, naomba tuulizane hapa. Biological sex. It is determined by your anatomy, reproductive anatomy. Kwamba wewe ukizaliwa ulikuta hakuna kitu imehanga hapa, kuna tuka kiwanja, alafu mtu akapita hapo na kesi. Si ndio? Alafu kuna mwingine anashangaa, mbona watu hawana hii kitu niko nayo, mpaka anafanya fanya hivi. Basi. Sasa hiyo ni biological, eh? Ukiona ukifanya hivi kuna kitu na T, wewe ni mwanaume. Ukiona hakuna kitu imehang, ni kiwanja tu, alafu accident ikatokea, wewe ni msichana. Hiyo ni biological. Si ndio? Then tunaenda level 2, gender identity. Sasa kibinafsi unaanza kujikubali au otherwise. Number 3, kuna kuja sexual orientation. Nani anakuvutia? Tumeanza na biological, gender identity, then sexual orientation. Tunaelewana? Then inafika climax kwa sexual behavior. Sasa hii ndio utasikia kuna kijana alikutuliwa akiwa ameinamisha mvulana nyuma ya choo. Sasa unainamisha mvulana mwenzako aokote nini? Anaokota nini? Hakuna. Halo? Ninaomba hivi, kama kanisa, wewe ambaye unashiriki ile kanisa yenu, Kuna watu walizaliwa kama wavulana, akajiidentify kama mvulana, lakini bahati mbaya alipoenda shule au alipokuja kampu kama hii, akakutana na mtu akamchanganya. Adamu na Hawa wameumbwa tu na Mungu wakiwa sawa. Genesis 1:27 nasema male and female he created them. Hakukuwa na male and male, female and female, male and Adam and. Kwa Kiswahili hiyo sentensi ina shida kidogo. Adamu na sasa wanaume wanaisoma kwa Kiswahili sana. Wanasema sio hakuumba Adamu na huyu, aliumba Adamu na Hawa. Ambia mwenzako kuwa serious kidogo. Hii ni Kiswahili ya Biblia, ni Adam and Eve. Eh? So we don't want to advocate for polygamy. Wewe kanisa huko watu wanalia kukuhusu. Watu wanalia kukuhusu na unajisikia sana. Wachungaji wale mko hapa, muombe mtu yote ambaye anaharibu wasichana na yeye asipokee ambaye ako kamilifu. Because mwanaume anaweka wenzake wanaomba siku anataka kuoa apate virgin, si ndio? Wewe ulirarua ngapi? Tusidanganyane my friend. Wewe umerarua 15, 17, 30, alafu wewe unatarajia uletewe ile iko kamilifu. Tutakufunikia mkebe na nguo ya white tukulete tena. Unakaa hapa mpaka usweti 2 hours, unangoja inaletwa polepole, kumbe hakuna kitu ndani, walimalizana nayo hata juzi. Inauma, lakini sasa ndio unagundua malipo ni hapa hapa, si ndio? Haya, naomba kuuliza hii swali. Sijui mtoto akikwambia why do I feel different? Kijana anakuuliza why do I feel different? Unajibu. Na mwingine anaweza kuuliza mwenzake amemwambia yeye ni gay. Tuwako boarding, madam amesema huko St. Joseph na ni boys. Mimi nilikataa kusoma shule ya boys. Hey, singetoboa, si ndio? Si hata wewe unaona shule ya boys mimi? Hapana, singetoboa. Na vile weekend nafaa kuwa busy, mimi nisome boys? No. Sasa ako boys ama girls, anakuja anakuambia kuna rafiki yake amemwambia yeye ni lesbian. Unafanya nini kama mtu unamjua Yesu? Piga magoti mpaka unapiga tanks kwa kichwa ya mtoto, eh? Hakuna pepo inatoka, ingine inahitaji hiyo ndugu ameprescribe. Huyo ni daktari mzuri. Huwa wanajaribu dawa hii. I believe wale wa hospital mtakubaliana na mimi, hakuna kitu huwa mnatibu accurately. Ni guesswork. Apatiwe hii, akirespond ni sawa, asipo respond tutajaribu hii ingine. Wewe enda hospitali, ndio wanasema daktari anatibu, Mungu anapo. Maana Mungu ndiye anajua the correct prescription. Sisi kama wanadamu ukisema symptoms, kwa nini wanakuuliza swali? Hatunasikia aje? Okay. Alafu na ukikula inakuaje? Okay. Anatafuta hapo kitu ya kukupea. Ana guess kitu moja hapo anakutandika, unaenda unasema niko sawa. Wametibu. Haya. Ninaomba, there are things that you need to look at differently. Eh? Vijana wanateswa na vitu vingi sana. Lakini ninaomba kila mmoja wetu turudi kwa Biblia, mahali Mungu aliumba Adamu Hawa, the human dignity. Sawa? So tukipata human dignity, then we don't hate, we don't abuse, we don't ridicule, and we treat everybody as human who is worthy of being human. Tunaelewana? Hata kijana huyo mwenye amepotea bado apewe heshima. Huyo kijana ambaye ameenda side sio nzuri hapewe heshima na aone kama bado ni mtu ambaye ana umuhimu kwa familia yake na kwa jamii yake. Tunaelewana? 1 Corinthians chapter 6 verse 19 and 20, Paul anauliza swali, don't you know? Sinaanza hivyo kama una Biblia nzuri. Je, hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu? Sasa ukishajua ni hekalu la Mungu, haufanyi nayo vile unajisikia, haufanyi nayo vile unataka, unajua ni la Mwenyezi Mungu. Sexual ethics inatakana ikusaidie kuelewa LGBTQ na kuelewa jinsi gani ya kuwasaidia. Christians ambao tumekaa hapa ndani, because I believe kama kuna mtu amekuja hii camp, yeye ni Mkristo. There are things that we speak against. Number one, sexual immorality. Si ndio? Lakini Reverend atakwambia kuna condom ziliokotwa kwa hii compound juzi. Ni vile hatutangazi hapa kwa matangazo. Usikie mwenye anaongoza kuja sema Bwana asifiwe. So far we have received 60 condoms used. Hawawezi tangaza hiyo, lakini wako washerati humu nda. Number 2, adulterers is wrong. Tunazungumzia zile ambazo kama Ukristo inafunza against sexual immorality, adultery. Kuna mtu jana au hata ile saa wameenda lunch, lazima ajifiche kwa kona mahali ya watch pornography. Ako addicted. Lakini akikuja hapa mpatie mic, haleluya, tumwambie Bwana asante. Inua Yesu, inua. Hiyo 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 mikono inainua Yesu ndio inanyonga pia. Hello? Sijui kama naongea mbaya. Naongea mbaya? Okay. Eh? Tusome, nataka nimalize hii story maana saa yangu imeisha. Saa ndio mbaya, saa imeisha. Wataniita tu siku ingine nimalize hii story. Eh? Bado kuna group tutaendeleza hii story. Wale hatutakutana. Nisikize ground. Si ni 2027, si sai. Ground ni 2027. Kwa saa hii tukubali tuongozwe na masharti ya hapa, na niruhusu kusummarize pastor 5 minutes time. I list those things that we speak against. Eh? Nimefika number 3, which was pornography, prostitution, sexual exploitation, incest. Kuna mtu ametoa boli ya baba yake, mwingine mama sahi ako na boli yake, na ni kwa familia moja tu. Alafu wazee wanaitwa wanasema, mtaona ni uganisa dabe maana be munene muganisa mang'ana yaka kulombereza yengo. We prepare them at home, si ndio? Wasiseme sana iwacho mosi mosi don't. Now we go that direction na jamii inapotea. Casual sexual relations. Anybody amekukatia, swali ni ile iko kwa wimbo, nikikupa yote wechana. Hiyo ndo swali. So casual. Niliambia vijana fulani juzi, whatever is between your legs is not an enterprise. Sio duka. Si kuna wale mnarudi shule, Kuna mtu anatumia hapo kutafuta shopping na balance ya tuition na fees. University tuko na sexually transmitted honors, STH, first class honors, na hajaifanya mtihani yoyote. Yeye akiinua mguu kwa hewa, marks zinaingia. Jamani, tumekosa maadili, eh? Sexual abuse, lust, coercion and unfaithfulness, Mungu amekataa. Romans 12 verse 2. Do not conform any longer to the patterns of this world, but be transformed by the renewal of your... The theme here says, restored for... Wewe unajua kwa nini uko hai leo ama unastahili kuwa ulikufa last week? Hebu angalia mwenzako muulize, kwa nini uko hai saa hii? Maana kuna mtu vile umekuja hii kambi kijiji yenu wamefurahi. We, lekachie. Afadhali ameenda kampu mpaka wanarudi lini? Wanafunzi umefunga shule, ukifika home swali ya kwanza mnafungua lini? Maana hawakutaki hapo, wewe ni pressure juu ya pressure. Mpaka wajui na increase ama na decrease tu ni increase. Hapana. Tafuta vile utakuwa mtu wa maana. I'm looking at you being able to disagree with what is wrong, but also with a lot of respect. Preserving your dignity as a person and allowing the other person to be them without interfering with the you that you know according to the Bible. Tunaelewana? Kuna mambo yamekuja makanisani na nyumbani na wapi, kwa TV na kwa mtandao. Wengi wamepotea. Ninaomba wewe usiwe mmoja wao, atahesabiwa kwa watu ambao wamefanya nini? Wamepotea. What should you do? Number one, know your identity in Christ. Sawa? Number two, guard your mind. Number three, don't make permanent decisions on temporary issues. Ati mimi nisipoolewa na huyu najinyonga. Na hiyo jambazi umejua last week. Nisipooa huyu hamutanikuta kwa hii boma tena, naenda Mombasa na hata msinitafute. Nani alikuambia tuko na haja na wewe? Number 4, seek trustworthy mentors. Kuna watu ambao hustahili kwenda karibu na wao kama washauri. Number 5, don't bully anyone into any decision. And lastly, don't participate in sexual exploitations. The first business on earth ilikuwa ukahaba. Naomba sana usiwe victim of that, because kuna makahaba wengi sana kwa ndoa na kuna makahaba wengi sana kwa kanisa ndani, na wote wanasema Bwana Yesu asifiwe. Na kweli anasifiwa, anasifiwa, si ati ni jokes, anasifiwa. So nataka ni wa challenge wale tuko hapa, tujaribu kuwafaa vijana wale wako karibu na sisi. Most of them are confused and suffering. Most of them lack somebody to give them direction. I pray that we can bring out the character as required of the Bible, and we imitate Christ in everything that we are doing. Thank you so much. God bless us all.
Asante. Asante sana. Are we getting something? Na ndio maana hii inaitwa youth camp, si ndio? Ambia mwenzako jielewe. Najua kuna advert ingine ilikuwaga ya Kiwi. Ilikuwa inasema na gani? Kiwi ng'arisha. Aha, sasa ukisikia watu wanajua hiyo wimbo ni watu tulizaliwa pamoja, ni wazee. Mtu anajua hiyo wimbo ni mzee. Haya wazee, hebu tuimbe. Hebu jitokeze.
Jionyeshe, simama mbele ya watu. Yesu ng'arisha. Ni Yesu,
Dumisha.
Sio kiwi. Nani anang'arisha? Amen. Yeah, this is indeed educational. And expect more of that in the afternoon. There is a group ambao tena bado my brother George tunaenda kuwa na wao. Sasa msiwe na wasiwasi. Sisi tunataka tuende tutengeneze our youths and our teens. Sawa? Yeah. Alafu we are honored. Kabla hatujaenda kwa our groups, we are honored again to have a gentleman and a lady who are representing Honorable Janet Ominde, ambao pia wamekuja na Mheshimiwa Her Excellency, si ndio? Her Excellency Janet Ominde, the incoming governor Vihiga County. Unajua nikiongea hivyo na unatengeneza bahasha ya madhabahu. Asante sana. Naomba mje mtusalimie dakika chache. Mje tu wote. Oh, is okay one person? Kujeni tu. Unajua sasa so wakuje tu, si ndio? Kujeni tu kwa sababu ya wale wako nyuma. Kuja tu kwa sababu ya wale wako nyuma. Unless haujiamini. Asante. Si dakika 5 itakuwa sawa.
Hata ni mingi.
Hata ni mingi. Asante.
Lakini okay, mimi utanipatia 5 ni mingi. Thank you. Kiongozi wa vijana, niseme Kenya mzima, PAG Kenya, viongozi wote, tusalamiane katika jina Yesu. Hamjambo jameni, nyinyi ni PAG, salamieni mimi pia mimi ni PAG. Bwana Yesu asifiwe. Yes, sasa mpaka jeshi kwa kule Msuzu imesikia. Before niongee, nimetembea na wenzangu hapa na ni wadozi wangu, na siwezi enda against hao, mniruhusu niwalete kwa niaba ya Mama Janet Ominde wawaelekeze wameleta nini, halafu mimi kiongozi umesema bahasha, nitakuonyesha vile bahasha itapatikana. Si mnataka namna hiyo? Si hema wamekomboa? Si inafaa ilipwe? Kiongozi ni kwa vitendo, si ndio? Haya. Karibu Mheshimiwa Madam Analo, the former MCA.
Kuja nikukinge hapa kwa sababu kama umetembea na vitu.
Viongozi wa vijana, mkutano wa vijana kwa jumla, na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mengi. Kwanza ni kushukuru wale ambao wameandaa mkutano huu. Ni mkutano wa kitaifa, na kwa wakati ambao vijana wako hapa, tumekuja tumepata pia mafunzo, hata sisi tumejifunza. And the lesson ilikuwa ya maana sana, hata sisi tumesikiza, tumejifunza jambo. Mimi naitwa Analo Gladys, nimekuwa MCA Busali Ward. Kwa sasa tuko kuona kwamba tunapata mama ambaye anawania kiti cha ugavana hapa Vihiga County, mama ambaye anaitwa Janet Ominde. Alipata mwaliko na amekuwa akisimama na kanisa la PAG. Sio mkutano wa vijana pekee, tulikuwa hapa kwa ajili ya mkutano wa kina mama. Tumekuwa hapa mara mingi kwa sababu ye mwenyewe anashiriki katika kanisa hili la PAG. Anawapenda sana. Wakati aliposikia vijana wako hapa, akatuambia kwamba kimbieni kule muende mkaone vijana wangu, muwapatie maji ambayo watatumia wakiwa hapa kwa conference, na ndiposa tumeleta kwanza maji ya Mama Janet Ominde. Alafu akasema pia wakati wako hapa pia Watahitaji lunch, ametupatia pia lunch, nafikiri wengine pia watafafanua, lakini cha muhimu si lunch, cha muhimu si maji, cha muhimu ni mkutano ambao umeandaliwa hapa na mjifunze. Tunajua ya kwamba mnatoka katika taifa hili kwa kona mbalimbali, lakini ujumbe ni kwa wale youths wa Vihiga County kwamba mumeona hapa tuko watatu, vijana wawili ama wazee na mama mmoja, na katiba inasema awe mme awe mke anaweza wania kiti. Kwa hivyo Vihiga, Mama Janet Ominde amejitokeza ili akaweze kuwania kiti cha ugavana come 2027. Tunaomba wale wanatoka Vihiga na marafiki muunge huyu Mama Janet Ominde mkono. Kwa hayo mbarikiwe. Ako sawa ama hayuko sawa? Ako sawa ama hayuko sawa? Asanteni sana. Mwenyewe atakuja pia kuwasalimia, mtamuona, mumuone kwa sura. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante sana Nusu. Tupigie Mama Gladys makofi. Huyu pia si mtu mchache, ni liaison katika kaunti ya Vihiga. Yeye ndiye anachunga serikali ya Ottichilo, lakini sasa ameamua ni mtoto wetu Mtiriki avute kamba akileta nyumbani. Karibu Evans Anusu.
Viongozi la kanisa letu takatifu, wale ambao mmetoka sehemu mbalimbali, mmefika sehemu hii, tunashukuru kwa safari ile ambaye mmetembea. Kabla sijaenda kwa mengi, wacha tusalamiane kwa mikono. Hamjambo, muko wazima? Nimesikia furaha hiyo na niko na furaha. Ile ambayo imenileta hapa ni kusema ya kwamba vijinzi vimesikia Mama Janet Ominde anawania kiti ya ugavana 2027 katika Vihiga County. Wale youth ambao mnatoka Vihiga County, wakati huu tunataka ule mama ambaye atalea youth. Tunasikizana? Kwa sababu hao watoto hawana kazi, hawa vijana hawana kazi, na ule mtu ambaye ataweza lea hao vijana ni mama. Kuna mfano ya mama, si mama ni mama. Kwa hivyo mimi naomba tu youth kutoka Vihiga, Mungu akimjalia, wakati itafika 2027 msimame na Mama Janet Ominde kwa kura ya ugavana. Na mimi nasema, mimi mwenyewe ni mshiriki wa PAG. Mimi natoka Muungavo. Mimi ni mwenzenu. Ile tu jambo lenye nimeona kufika hapa, na hii ni mapenzi ya Mungu. Sitawahi kuambia watoto wangu wakati conference iko hapa ati wabaki nyumbani wafanya kazi. Hii ambayo inatendeka wakati nimekuja, ule mwalimu akifunza, mwalimu amefunza, umegusa kila mahali. Nilikuwa pale kwa gari. Umefunza vile watoto wanatakana wakue. Umefunza maneno ya ndoa. Umefunza kila kitu. Si Mungu ambarikie. Nikirudi niambie Mama Janet muko na yeye. Mutasukuma Mama Janet kwa ugavana. Muko na Mama Janet. Asanteni sana.
Hey. Kiongozi Ababende Murembe Muhuri Buraino, tumeleta maji hapa, tumeleta maziwa, tumeleta mchele kutoka kwa ofisi ya Janet eh? Lakini kiongozi, Friday asubuhi
Umesikia kitu mtu amesema pale? Umesema nini? Mumesema mama apeane nini hapa? Pigeni simu ng'ombe ikuje.
Yaani mnasema mnataka ng'ombe? Ng'ombe ichinjwe.
Kutoka kwa mama gavana Ominde, mutamsukuma akuwe gavana. Friday ng'ombe amesikia.
Ai. Bwana Yesu asifiwe. Si majibu mmepata? Si mnataka tufunge hii conference na ng'ombe? Na si huyo ni mama? Sisi na hata kuna kijana hapa nimeona akirekodi hiyo video, mimi nisiseme tu na mdomo. Ule kijana mwenye wako hapa akuja nitumie kwa video pia, mimi nimwambie sio mimi ndio nilisema, ni wananchi ndio walisema. Si mnasema namna hiyo? Alafu hii kijana mwenye atanipea video pia nitapanga yeye ndio apate bundles. Si hiyo iko sawa? Wewe kama unatoka Bunyore, unatoka Sabatia, unatoka Vihiga, unatoka Hamisi, peleka jina la Janet Ominde, governor county ya Vihiga. Si namna hiyo? Mungu nawabariki sana. Naitwa Kevin Muriango. Wale mnatoka Bunyore mnatusukuma kidogo, na pia sisi tutawasukuma tena. Siko namna hiyo? Msitufinye sana, pia mnatupea kidogo. Aya, asante sana kiongozi.
Asante sana. Tulia, tulia, tulia. Tulia sana. Wakilishi kutoka kwa ofisi ya Madam Janet. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Tunashukuru, wametuletea mchele 75 kgs, maziwa 2 boxes na maji 10 bales. Si tunaweza shukuru kwa makofi. Asante sana. Mungu awabariki. Ya, Mungu awabariki sana. Na I think today is on Wednesday. Today is our third day, si ndio? The good thing na Vihiga County ni kwamba come 2027 kiti cha ugavana iko vacant kwa sababu ambaye yuko amemaliza term zake ngapi? Mbili. Na mnajua tangu tuanze, yule ambaye amekuja wa kwanza ni Mama Janet Ominde, si ni kweli? Na nimefurahia kwa sababu ni mama. So watu wa Vihiga, neema itoshe. Amen. Asanteni sana. Mkirejea kwa mama, hata ikiwezekana, kwa sababu siku hizi kuna simu, mkitusaidia tupate tu hiyo ng'ombe leo, mtakuwa mmenisaidia. Kwa sababu kulisha hawa vijana, kwa sababu ukileta Friday, Friday hakuna sapa. Si Friday tukimaliza ibada watu watakuwa wanasafiri, si ndio? Sasa kama mnataka hiyo ng'ombe itusaidie, nimlete leo ama ke? Lakini ukileta Friday, sasa hiyo itasaidia nani? Mungu ajibu maombi. Nasema Mungu ajibu maombi, si ndio? Asante sana. Tunapomalizia, tumekuwa na dedicated media team. Ni vizuri pia muwajue, si ndio? Kwa sababu wamekuwa msaada kwetu. Team leader Sally yuko area? Si ukuje tu na hiyo crew yako ikuje. Very important. These are our reporters kwa Radio Matumaini, na Mungu ametusaidia, tunafanya katika ushirikiano na Redeemers Voices TV, RVT, RVTV, courtesy ya Bishop Mark wa JCC. So actually kuja tu wale wa jamaa wangu wa media kujeni. Malande, ebu wafuate, wako na ng'ombe wanataka kufanya maneno. Asante sana. Givogi, fuata hiyo ng'ombe tafadhali. Si ng'ombe iko kwa simu? Fuata hiyo ng'ombe tafadhali. Asante sana. Kuna wengine wako by the way, kuna wale wanafanya interviews za radio, wakikupata pale, feel free to share what is happening.
Alafu ukirudi you can connect kwa hiyo TV inaitwa RV TV, Redeemers Voice TV. Si mtusalimie tu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana hai, mko poa? Unajua mahali ambapo ninatoka na kiongozi labda anaweza kuniruhusu. Servant Major ameweza kuzungumzia vitu, na sisi tukitoka hapa tunaenda kukata hizo vitu, si ndio? Na huko penye natoka gavana wangu huwa anapenda kusema tawe, si ndio? Kwanza tuseme kugonga, kugongewa, kugongeana, LGBTQ. Thank you very much. Naitwa Salia Kivaga. Nafanya na Radio Matumaini. Na naongoza tu crew, tuko wengi, wengine wako ground na labda nitaweza kuambia tu wajitambulishe pia.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Maxwell Ludenyo, lakini kuna ile ya kutafuta unga, naitwa Choir Master. Watu tunafanya kipindi pale Radio Matumaini na mwenzangu Sali kila siku ya wiki kuanzia saa 9 alasiri.
Makofi ya Choir Master.
Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time.
Umekuwa Mkatoliki bwana.
Amen. My name is Teddy Mutsi, photographer at Nyang'ori Mission Station. At least nimehakikisha kila mtu sura yake imeonekana kwa mtandao. Oh. Hii pande huku ndio sijafika. Huku sijafika, si ndio? Sawa sawa. So huku tutafanya leo usiku. Then ukitaka picha yako, search at the National Youth Department PAG Kenya, picha zote ziko pale, ama National Women Department PAG Kenya, Radio Matumaini, picha zote ziko hapo. Na kama uko na special request pia tutaonana pale kwa desktop. Simbarikiwe sana.
Okay, thank you very much. Feel at home. Asante sana kiongozi kwa kutupatia muda. Na pia I think kesho tutakuwa tunaenda live on Radio Matumaini. Si nani anataka kutuma salamu? We are organizing, mtakuwa mnatuma salamu moja kwa moja. Tutakuwa tunafanya show kuanzia hapo, so stay tuned. Simbarikiwe. Jina la unga ni Malkia wa Sifa Sali ya Kivaga. Pia nafanya Sunday, Jumapili kuanzia saa 11 hadi saa 4 na kisha kwamba kila mtu anaenda church. Simbarikiwe sana.
Sasa sikiliza. Sali ako na maono. Mnanipata? Sali amesimama kiti cha Women Rep Trans Nzoia County. Sasa saizi hebu geukia mwenzako mwambie madharau utawacha. God bless you. God bless you. Asante sana. Huyu ni bibi ya mtu bwana. Wewe. Huyu ni mama ya mtu. Hey. Wewe. Wewe kwanza ni bibi ya wakili. Utafungwa kwa diaga wewe. Hapana, tupa mawe kwa police station. Asante. Nichukue hii nafasi nitambue uwepo wa mke wa our national secretary. Kuja kutugote, kwani iko nini? Si mtakana pia mjue ameendia kuna bibi. Kwani iko nini? Makofi ya mama mke wa Evans. Karibu sana, karibu sana. Alafu tuende kwa maneno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu jinsi ameweza kutengeneza siku ya leo. Tukutane pamoja, nasema ni asante na tuzidi kujumuika ndani ya maombi. Mbarikiwe. Kwa majina ni Eda Amendi.
Asante sana Eda, God bless you. Awe sasa si watu wanakujua. Ama utaleta stress. Asante. Si usimame tu ufanye hivyo.
Wait, nataka kwenda workshop bwana. Haya. Due to public demand, msichana Mnyore ambaye sasa ni mtoto wa Kikuyu, kuja utusalimie. Ni sawa, si ndio? Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Vijana oye! Vijana oye! Karibuni.
Asante sana. Wewe wachana na maneno wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lydia Ng'ang'a, akiwa mume wangu mbarikiwe.
Asante sana. Asante sana. Hata mimi na hii weusi yangu Mungu alinikumbuka. Asante sana. Wow, this is a good camp, si ndio? Ambia mwenzako wacha makasiriko. Let me see the time. Oh my. Wow. I think hizi dakika 3 wonderful. Wacha other groups na introduce kesho sasa. Si ni vizuri? But we want to appreciate our interpreters ambao tena ni wachungaji katika kanisa letu la PAG, our very long time friends. Allow me to do it tomorrow kindly, wakati mtakuwa wote. For now, naomba tuingie katika groups zetu for the next 1 hour between now and 4:30. But this is how we are going. Yes? Hello? Asante sana. Hivi ndio tunaondoka. Leo tunataka tuchukue wale, ile group ilikuwa pale nyuma, wale wa teens and youth. Tunataka mteremke kwa conference hall. Sawa sawa. Alafu wenye nabaki nao hapa ni watu wanaitwa young adults. Si ndio? Alafu sasa tugawane hapa. Sasa kama unajua wewe ni teenager, wewe ni youth. Na tulisema you are not a youth by age. You are a youth by mind. Si unaona jana assistant chief ni treasurer wa vijana. Anangwe. By the way, alini encourage sana. Sasa mimi nilikuwa nafikiria sasa vile nimeanza kukua hivi, ati sasa mimi kumbe bado hii kitu tunaendelea. Ambia mwenzako tuta. Simwambie kwa sauti. Mwambie vizuri kabisa. Now, the teens and the youths. Twende kwa conference hall, alafu niulize Major Wagaya, my brother Kevin, alafu city director, nani yako karibu hapa for the sake of order, Bregesh, si ndio? Nisaidie just for the sake of order, alafu utakuwa free. Nipelekee kule. Wewe.